Tuko na Bruce Africa siku ya leo, tuko na exclusive interview kabisa kutoka kwa Bruce. So tunatamani kuvijua vitu vingi sana ambavyo Bruce anavifanya hivi sasa, lakini pia tunatamani kufahamu mziki wa Bruce mpaka hivi sasa. So way back tulikuona mwaka 2021 kwenye BSS.
Sure.
Of course umefanya vitu vizuri sana pale.
Thank you so much.
Baada ya hapo lakini tuliona huko kwa Christian Bella. So nataka tuone maisha kidogo ya Bruce after BSS. Unaweza kutuambia kitu gani?
Baada ya BSS season 11 ndo nilianza kufanya kazi na Christian Bella. Yeah. Tulifanya naye project mbili na ilikuwa ni Mariana na Teamo. Afu baada ya hapo kukawa mna project nyingine yote iliyoendelea. So nikawa nafanya my own project. Nilianza kufanya In Love, nikafanya Falling Down, then nikafanya You. Hiyo ndo story ya fupi baada ya BSS.
Baada ya BSS.
Yeah, sure.
Of course you tukupe congratulations sana kwa sababu ngoma imeenda sana, imeenda sana mbali.
Yeah. Thank you so much.
Na labda tufahamu kidogo, before unafanya huko studio unaandaa You, ulitegemea mapokezi makubwa sana?
Kwa kawaida yangu mimi nikiwa naandika nyimbo, huwa natamani kufanya kitu kizuri. Kitu ambacho mtu akisikiliza atajua kweli ya this is it. Kwa maana napenda kutengeneza kitu kizuri ambacho kitawafikia watu. Unajua wakakipokea kwa ukubwa. Hiyo ndio inakuwa mentality yangu muda wote nikiwa nafanya kazi. Lakini jinsi ambavyo watu wamepokea You haikuwa matarajio yangu. Unajua sikuwa natarajia kwamba itachukuliwa kiasi hiki, itaenda viral, ndio itakuwa nyimbo ambayo itakuwa inashika, itakuwa na streams nyingi sana kwa Boomplay, kitu ambacho sijawahi kufikia, unajua. Na pia ni imeniongezea connection nyingi sana, kwa hiyo ni kitu ambacho sikutarajia wakati nafanya hii. Kitu ambacho nilikuwa nimeconcentrate sana ni kufanya kitu kizuri ambacho watu watakipokea. That's it.
Okay. Tarehe tukilifaa kwenye Instagram yako ilikuwa ni tarehe 25 Januari. Of course uliandika asante sana broda kwa kuniamini na kufanya mmojawapo kati ya timu yako. Najua una majukumu mengi ila uliamua kushare kidogo ulichonacho kuhakikisha hii project inakamilika. Hii ni kubwa sana kufanya kazi na IM Music. Sisi sote ni vijana wenye ndoto kubwa. Let talent talk. Another hit is on the way. Sitokuangusha. May God bless you. Of course hapa naona kama ulikuwa uko excited sana kwa sababu ya mpaka sasa hivi ulipo. Of course uko kwenye record label ya IM Music ambayo kiongozi wa hiyo record label ni Country Boy.
Country Weezy.
Tunataka tujue ulipokuwa umeachia nyimbo yako ya You, yeye alikuwa approach kwa namna gani au mlikutana kwa namna gani na Country Boy?
Country Boy mi na mawasiliano naye mwaka mmoja kabla. Kipindi cha BSS hiyo season 11 ndipo hapo nilianzaga kuwasiliana naye. Nilikuwa nafanya cover za nyimbo zake, challenge zile na ananipost na vitu vingine kama hivyo. Kwa tulikuwa tuna mawasiliano kipindi chote hicho. Hata kabla ya kuachia nyimbo ya hiyo nilimtumia. Nikamwambia bro, na hii hapa nataka niachie ikoje? Akaniambia ngoma kali sana. Pia tushaongeaga kwenye jinsi ya kufanya kazi wote, nishaongeaga naye kitu kama hicho, kufanya naye kwenye record label yake, lakini kipindi hicho mambo yakawa mkawa. So alinicheki akaniambia tunaweza tukafanya kazi, ndo tukaanza kufanya kazi after that. Baada ya kunicheki akasimamia EU video, ndo alisimamia, ni uongozi wa IM Music ndo alisimamia video ya EU na kila kitu. So after hapo hivi ndo tumeanza kufanya kazi. Kazi nyingine inakuja inasimamiwa pia na U na I mean IM Music, you know, yeah.
IM Music.
So watu wategemee vitu vizuri zaidi this year.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba uko tayari, yani umesha sainiwa hapo IM Music au imekaaje hiyo?
Yeah, hivyo vitu vingine tu ni vianali siri za kambi.
Yes, yeah. Of course. Basi
Yeah.
baada ya project ya You tumeona ukimya kidogo, lakini pia umeachia You Acoustic Vision, tumeiona. Nini malengo yako kwenye Acoustic Vision?
Unajua mpaka sasa hivi You ndo naingia kwenye rotation.
Yeah.
Like watu wanaendelea kunijua zaidi. Unajua niliachia mwezi wa 12 tarehe 6. Watu wakaanza kuipokea vizuri zaidi kwenye mwezi wa kwanza. Kwa kuingia kwenye rotation rasmi ni kama na miezi miwili tu.
Video nayo ndio na one month sasa hivi tangu nimeiachia. Kwa ni kama naiachia muda iendelee kupumua pia. Nimefanya You acoustic kuendelea kuipush pia hiyo nyimbo. Kuna watu ambao wanapenda nyimbo fulani laini, unajua watu fulani wa usiku ile hivyo. Kwa nikatengeneza acoustic kwa ajili yao pia. Kwa ni mwendelezo tu wa You. Nadhani baada ya hapo tunaweza tukawa na remix pia baadaye, maybe after next project au before next project. Kwa hiyo hiyo ndo mipango ambayo ipo mpaka sasa hivi. Yeah.
Remix tutegemee kukutana na nani?
Wasanii wapo wengi, hiyo itakuwa surprise.
Yeah.
La, anaweza kuwa ni msanii wa ndani au nje, au ikawa ni msanii wa ndani na nje kwenye remix moja. Kwa watu wategemee vitu vikubwa sana this year.
Vitu vikubwa this year.
Yeah.
Of course kuna wasanii wengi young generation, na tukiangalia wanatamani kufanya kazi na watu mbalimbali kwenye game. Of course kuna mabraza ambao wapo labda kwa Bruce kwenye game sasa hivi anaona da, baada ya muda fulani natamani nifanye kazi na mtu fulani fulani. Kwako ipoje hiyo?
Yeah, hiyo kufanya kazi na matamanio ya kufanya kazi na wasanii like wa ndani wa nje au
Yeah, wasanii wa ndani wa nje.
ni moja kati ya mipango ambayo ninayo pia katika kuendelea kujitanua pia kuendelea kupata exposure, kujulikana zaidi. Ni mipango ambayo ipo. Nadhani nitaanza kufanya collabo this year. Collaboration. Nadhani baada ya next project, hizo project nyingine zinazokuja, watu wategemee project ambayo nitakuwa nimemshirikisha msanii mkubwa. Inaweza kuwa ni ndani ya nchi au nchi jirani, outside. Yeah, so ni mipango ambayo ipo bado.
Kumekuwa na unakuta msanii anapotoka, yani young generation anapoachia ngoma kali na trend sana. Of course kama you hivi imetrend, alafu baadaye unakuta msanii anaachia ngoma nyingine lakini imepoa sana. Of course haiendi, haitembei na pia ameshindwa ku maintain the status. Vipi kwa upande wako? Baada ya you imetrend sana, lakini je, uko kwenye fomu ile ile ya kuendelea kufanya mabalaa au vipi, imekaaje hivyo?
Mabalaa ni yale yale siku zote vile vile. Kwa hiyo nadhani kuhusiana na hilo mimi namwachia Mungu, unajua. Pia kwa sababu wakati naachia pia sikujua kama itakuwa ilivyokuwa sasa hivi, unajua. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nafanya kufanya tu muziki mzuri. Ukishaenda watu wakiupenda wataupenda, wasipokubali ni wao, utafanya kitu kingine tena. Unajua kwa mfano wasanii wakubwa pia, kuna baadhi ya wasanii wakishafanya ngoma kubwa, kuja kuipata ngoma kubwa kama hiyo nyingine inachukuaga muda sana. Unajua. Kwa lakini mimi naamini katika kitu ambacho nakifanya, naamini baada ya You project ambayo inakuja ni project kubwa pia zaidi ya You pia, you know. Ni imani tu na kujiamini kwenye kitu ambacho nakifanya na kutoa ule uoga, ile hofu kwamba labda hii project ambayo naifanya inaweza isiwe kubwa zaidi ya hiyo. Huo ni uoga na ndicho kitu ambacho kina mdondoshaga msanii. Kwa hiyo mimi naamini katika kitu ambacho nakifanya, muziki ambao nauandaa utakuwa ni mkubwa na ni mzuri zaidi. That's it.
Hivi kwa sasa young generation artists, tuchukulie kwa mfano kwa upande wako, unaona ni sawa kwa sasa hawa young generation artist kusema mimi ndo mkubwa katika kwa wote, yani mtu unakuta unavimba labda young generation artist mpo pamoja, lakini unakuta kuna mtu anasema bwana mimi kwa sasa ni mkubwa. Hivi unaona ni sawa hiyo kwa sasa?
Kuvimba inaruhusiwa lakini usivimbie wana. Na kusema kwamba ndo mkubwa, kujivisha ukubwa kwamba ndo labda ndo king wa kila mtu. Sawa. Kwa inategemeana na mtu ambavyo anajionaje. Unajua jinsi ambavyo unavyojiona ndani yako, nafsini mwako ndivyo ulivyo. Kwa vitu vingine lazima uanze kujisemea kwamba mimi ni mkubwa. Mimi ni mkubwa. Huwezi kusema mimi ni mdogo, no. Utaanza kujitabiria mwenyewe. Mimi nadhani ni confidence nzuri. Ni kitu kizuri kusema kwamba mimi ni mkubwa, mimi ni king, mimi ni kiongozi wenu. It's okay, lakini kikubwa ni kazi. La, huo ukubwa ambao unajisemea ni wewe, unaendana na kitu ambacho unakifanya. Hicho ndio kitu ambacho kinamatter sana. Kwa sidhani kama ni vibaya mtu kusema mimi ni king, mimi ni mfalme wenu. Okay, mind kwamba umekubali kuwa mfalme wake, unajua. Like uko kwenye uongozi wake. Like kama usipo mind ukiachana naye, ni yeye ana uongozi wake pia, unajua. Sina mengi la kuzungumzia kuhusiana na wafalme. Wafalme underground. Upcoming.
Hatari sana.
Yeah.
Nao vipi kama wasanii wengine ambao mko mnafanya vizuri kama akina Dayo, akina Lord Music pamoja na wasanii wengine, mpoje?
Yaani tupoje
Uko na chemistry nao?
Sijui nikaje hilo, lakini huwa tunaongea pia na baadhi yao ambao wana appreciate kazi, unajua, ambao pia na appreciate kazi zao, na huwa tunaongea, lakini hatuna ukaribu ile sana kwamba binafsi sina ukaribu wowote mkubwa kwamba naweza nikasema huyu hapa ni mwanangu sana, kwa sababu pia huwa sijapata muda wa kukutana nao sana na kuvibe nao, lakini na appreciate wanachofanya, wana appreciate ninachofanya, so nadhani ni kitu kizuri pia, yeah.
Bruce kwenye maisha yake alishawahi kupitia changamoto fulani, na tunajua kama vijana binadamu tumepitia changamoto nyingi sana nyuma. Labda kuna kitu gani ambacho umeshawahi kupitia nyuma na huwezi kusahau?
Changamoto zipo nyingi rasta, changamoto zipo nyingi sana tena kibongo bongo, watoto wa mtaani kama sisi, changamoto ni everyday. Sasa sijui nikupe ipi ambayo unaitaka.
Yoyote tu ile ambayo unaona kabisa hii kuisahau hii.
Yeah, kuna kipindi nilitaka kuquit baada ya mashindano ya Bongo Star Search. Nilitaka kuquit mziki, alafu nikajitafute Zanzibar kama mwaka mmoja hivi, nirudi Bongo bara hivi nikiwa na michuzi, afu niendelee na kazi. Nishaanza kutafuta kazi, nilipata kazi ya kuwa waiter Zanzibar, unajua anapewa one like 1.5, lakini baada ya kuachia ngoma, ngoma ikaenda kwa nikawa nimecancel issue. Kwa hiyo ni issue ambayo sitaweza kuisahau, kwamba nilikuwa nimeshafikia hatua ya kuquit mziki nifanye kitu kingine afu nije kurudi baadaye kwenye mziki, lakini kabla ya kuquit Mungu akatenda jambo na ndio hiyo ikawa hapo.
Okay.
Yeah.
Na pia kuna vijana wengine wako street, of course wanafanya vizuri, wanaaminika kwenye mziki, lakini wakiwaona wakina Bruce mmetoa ngoma kali, wanadhani labda kuna mteremko juu yao, yani of course, lakini unawaambia nini vijana kama hao ambao wako wanafanya vizuri lakini wanawaona tu mpo juu lakini hawajui kama mmepitia changamoto?
Mi nadhani ni kutokukata tamaa, kumtanguliza Mungu sana, kwa sababu yeye ndo anajua ni lini na siku yako ya kushine. Unajua kikubwa ni kutokukata tamaa, kufanya kazi bila kuchoka. Hiyo ndo siri kubwa naweza nikasema. Hakuna mtu ambaye anajua kwamba naachia ngoma natoboa. Hamna. Kwa upande wangu sidhani kama yuko huyo mtu. Kwa hiyo nadhani ni kutokukata tamaa, kuendelea kupush kazi, kufanya kazi nzuri every day, every day, kumtanguliza Mungu, na hiyo ndo spirit ambayo natakiwa uwe nayo siku zote. Yeah.
Bruce anaamini sana kwa Mungu eh?
Mwanangu, wewe utaamini kwa nani shehe wangu? Mungu ndo kila kitu eh.
Maana kwenye moja kati ya post yako huko Instagram, nahisi ni kabla hujaachia hiyo, of course uli share pale, ulikuwa una chat na bi mkubwa.
Yeah, sure.
Ukamwambia mama, mimi nataka niachie ngoma, akakubless afu ukaachia ngoma, mzigo umeenda.
Yeah, mama zangu ni mzee wa kanisa. Mimi nimekulia kwenye familia ya kidini dini pia. Yeah. Usiangalie tu hizi ni style, mimi kizazi cha kina Samson wale. Kwa
Na
hiyo Mungu kwanza, Mungu kwanza ndio kitu ambacho naamini siku zote. Mama ni mmoja kati ya my mom na dad pia ni watu ambao wananisupport sana kwa maombi pia na ushauri na vitu vingine kama hivyo. So ni kitu ambacho nipo nacho siku zote. Kitu ambacho ningependa kushare na wanangu mafans ambao wamekuwa mkinisupport kuanzia siku ya kwanza mpaka sasa hivi, na project nyingi zinakuja kubwa sana. Kitu ambacho ningependa ni kuona support yenu ambayo mmekuwa mkinionyesha kuanzia nilivyoanza mpaka sasa hivi. Nguvu hii ambayo mmeniwekea kwenye You, natamani nguvu hii iwepo kwenye my next project, kwa sababu mimi kijana wenu sijawahi kuwaangusha. I love you all.
Oh yeah. Ikishindikana basi nitume video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana macho yako taka. Video calls hata muda ukipata. Nitafurahi nikikuona mwana dada. You're my angel, my queen.
Yo, go on everybody. It's your boy, Bad Boy Bruce Africa.